Tawala wa mkoa wa Kigoma Hassan Rugwa amekipongeza Chama cha Mapinduzi CCM kwa kuendelea kutambua umuhimu na mchango wa asasi za kiraia na mashirika yasiyo ya kiserikali, maana chama hicho ndicho kinaunda na kuiongoza serikali. Kauli hiyo ameitoa wakati akifungua jukwaa la mashirika yasiyo ya kiserikali.
Chama cha Mapinduzi pia kimesimamia serikali kuweza kuweka mazingira wezeshi ya ushiriki wa jumuiya na asasi za kiraia katika ajenda za maendeleo, hususan katika maeneo ya usajili wa mashirika. Aidha, uwepo wa uwazi na uwajibikaji kwa mashirika, uwepo wa mwongozo na uratibu wa mashirika ili utendaji ufanyike kwa ufanisi na matumizi ya mfumo wa kielektroniki kwenye masuala ya usajili, kutuma na kuhifadhi taarifa na kumbukumbu zote za kiutekelezaji umefanyika. Aidha, shughuli zote za utekelezaji wa shughuli zote za mashirika haya yasiyokuwa ya serikali yanaongozwa kwa mujibu wa sheria, na hii ni kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama nilivyotangulia kusema hapo awali ya mwaka 1977, ibara ya 20(1), ambapo inasema sera ya taifa ya mashirika yasiyo ya serikali ya mwaka 2001 ilipitishwa na Bunge na ikafuatiwa na uundwaji wa sheria nambari 24 ya mwaka 2002 ya mashirika yasiyokuwa ya serikali kama ilivyofanyiwa marekebisho na sheria nambari 11 ya mwaka 2005 na sheria nambari 3 ya mwaka 2019, ikiwa na lengo la kurekebisha hayo, ikiwa ni kuweka misingi imara ya uratibu wa mashirika yasiyokuwa ya serikali kwa mujibu wa sera na sheria.
Aidha, katibu tawala huyu ameongeza kuwa serikali itaendelea kutoa ushirikiano kwa mashirika yasiyo ya kiserikali ili kuendelea kutoa huduma kwa wananchi.
Sisi tuko tayari kama serikali kuhakikisha kwamba tunawapa ushirikiano wa kutosha ili muweze kufikia malengo yenu kwa ufanisi zaidi. Aidha, pia Ofisi ya Mkuu wa Mkoa inayo jukumu la kuimarisha uratibu wa shughuli za wadau ndani ya mkoa kupitia kikao hiki. Naomba niwahakikishie kuwa ofisi yangu itaendelea kuimarisha shughuli za uratibu na kutoa ushirikiano kwa watendaji wa mashirika yasiyokuwa ya serikali ili kuwezesha utekelezaji wa miradi ya maendeleo kuwa ya manufaa zaidi kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Na ni matarajio yangu kuwa kupitia kikao hiki washiriki wote mtajadili kwa uwazi kabisa na kwa pamoja na kuainisha changamoto zinazohitaji utatuzi kutoka pande zote zinazohusika, kwa maana ya upande wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na upande wa serikali. Na kama ambavyo nimetangulia kusema hapo kwamba sisi tuko tayari kuwapa ushirikiano wote wakati wote kwa kadri ambavyo mtakuwa mnahitaji, na sisi tunaamini na tunatambua kwamba ninyi na sisi wote tunatekeleza jukumu moja la kuwahudumia Watanzania.
Nikiripoti kutoka hapa mkoani Kigoma, mimi ni Justin Cosmas, Uhuru Radio FM.